Zinaweza zikaja kuwa tishio. Kipre Junior anazungumzwa.
Kipre wanasajili, wanaomba mkopo.
Junior.
Kusajili unaenda kununua, unavunja mkataba unanunua. Sio kusajili unaomba mkopo.
Mazungumzo
Sawa, mazungumzo kuna kukubaliwa na kukataliwa.
ya pande zote mbili kwa 80% amefikia.
Ah, tusubiri. Tusubiri, ila sisi Yanga sasa hivi tunamtoa Baleke, tuombe timu kwa tuende kuomba tena mchezaji wote kwa mkopo. Sisi tunajitosheleza.
Na anadai mishahara yake ya miezi miwili.
Atadai kwenye klabu yake, sisi tulichukua kwa mkopo. Kwa tudai sisi, anaidai TP Mazembe. Huyo hapa kaja kwa mkopo.
Mishahara hajalipwa miezi miwili.
Sasa aende kushitaki kama anaidai Yanga, aende FIFA. Kama si mchezaji wetu.
Leo hii sio mchezaji wenu.
Si alikuja kwa mkopo, kwa mkopo sio mtu wako. Yaani mtu kaleta fulana yangu kaa nayo wewe utasema lako. Yaani mimi nimeleta fulana yangu kwa kweli kaa nayo wewe lako.
Yaani leo hii mnamkataa Baleke.
Sio kunkataa, si alikuja kwa mkopo.
Sasa anadai mishahara yake miezi miwili hajalipwa, mnasema
Yanga Afrika kwanza madeni haiogopi. Labda nikumbie.
mshazoea.
Asio kuzoea mwanamume yoyote. Mwanamume yoyote lijali. Lazima uwe na mikopo, lazima udaiwe.
Ila Simba wenyewe wakifanya hivyo kwa bosi wao Mo Dewji mnasema sio kweli.
Yule anakopesha watu, Yanga anadaiwa. Si ushaelewa? Na mwanaume kama hujadaiwa, kwa mfano mimi hapa, ukija kuoa mwanangu lazima nikuulize unadaiwa udaiwi. Kama udaiwi siwezi kukugea mke. Sababu najua siku hauna hela mwanangu atalala njaa.
Kwa hiyo nyinyi kudaiwa mmezoea.
Ndio mwanaume lijali lazima udaiwe.
Young Africans kudaiwa,
Mwanaume lijali lazima udaiwe. Na mwanaume lijali haogopi kudaiwa.
Baleke kutokulipwa pesa zake.
Baleke hawezi kulipwa hapa, Baleke alipo anamdai nani bwana? Baleke kaondoka yeye kambini. Yanga ndio ishaleta chuma kipo imeshuka.
Kwa Baleke aliondoka mwenyewe.
Kidile mwali kaja. Wazalamu anakuambia, wasompenda kaja winga hatari hiyo. Inaita gambani inaosha chini inapunguza inapiga mashuti. Yanga Afrika we. Hatari hiyo. Oh.
Sasa nyinyi mnasema yule aliwatesa, sasa wenzenu wameenda kumchukua.
Nani?
Kipre Junior.
Sasa Kipre sasa tufunga.
Yaani chukue Kipre. Wenyewe wanakuambiaje?
Kipre tokaje nchi hajawahi kuifunga Yanga. Mpaka leo nitajie Kipre kaifunga Yanga lini?
Unasemaje?
Kipre hajawahi kuifunga Yanga.
Unasahau Chamazi kaka leo.
Chamazi alitoa pasi tu hajatufunga, si Kipre nitajie mechi gani? Kipre na sisi tuna vinasaba naye. Wasije kumpiga tu. Kwani Kipre subiri.
Na mechi ya mwisho, subiri, na mechi ya mwisho ndo anakuja kumalizia hapa. Na akija hapa ndo anakwenda kukamilisha dili na wekundu wa Msimbazi Simba. Na hao hao huyo huyo Kipre Junior ndo anaelekeza tunapitia hapa tunatokea hapa.
Kipre Junior. Kipre Junior labda nikugeza ndani. Kipre Junior alikuwa anakuja Yanga ndio maana Azamu kaamua kumuuza haraka. Alikuwa anakuja yeye na Dube. Ndio akapelekwa kule. Si Kipre mwenzetu. Kipre si mwenzetu. Hii labda nikwambie. Na kama wanamchukua mtoto wa kambo. Ipo siku haya maneno yangu utakuja kuniambia.
Atakuja tena.
Haya maneno yangu utakuja kuniambia kama watamchukua Kipre watakuja kumpiga.
Simba wampige Kipre?
Nakwambia.
Ah, mtuheshimiane basi.
Sina kwambia hivyo. Lazima watakuja kumpiga.
Kipre wampige? Kipre Junior.
Mwanetu huyo hana tabu na sisi Yanga Afrika.
Kwa mkija naye mnamwambia tu vipi tuna
Mimi nakwambia kama watamchukua Kipre, wewe utakuja kuniambia.
atacheza chini ya kiwango.
Sisi tuna wachezaji wetu Yanga Afrika. Kipre kama atamchukua Simba lazima watakuja kumpiga nchi. Azamu wamemtoa Kipre kwa sababu yetu sisi. Na tena anataka kuvunja mkataba yule. Labda nikwambie.
Wao wanachokidai sasa kwamba wanampata Kipre, wanammaliza Feisal pale katikati pale na Kagoma, alafu pale mbele pale mtamuelewa vizuri yule Lionel Christian Ateba Mbida. Kikosi kimekamilika.
Mechi na nani? Mechi na nani?
Na Yanga.
Wamlete Messi na Ronaldo sisi tunawafunga. Wamlete Messi na Ronaldo na Haaland. Wawe na Messi, Haaland, Ronaldo, Mo Salah, sisi tunawafunga.
Afu kocha kavaa suti huko juu. Hana hata haja kuelekeza.
Sisi tunawafunga.
Ahmed Ally anatikisa anasema, "Hey, Simba hii."
Tena sisi hapa Yanga na Simba. Si hata lichezejiwe tunawafunga Simba. Nakwambia na sisi hata lichezejiwe tunawafunga Simba.
Imefikia reva kwa dharau kiasi.
Sasa sisi tunawaweza. Password zao tunazo. Mimi nakwambia tena, ligi ikianza utasikia wanalia. Sisi tunawajua kuliko wanavyotujua.
Lehali wao hao ndio wanasema wana watu wenu ndani yao.
Sasa sisi naona wao watu wetu. Wao sasa wana watu wetu. Wana watu wao kwetu sisi. Na tumeenda KMC, tumeenda ghetto. Sasa sisi na wao nani analalamika?
Kwani Simba msikia analalamika?
Hujasikia hata KMC sisi tunaleta fujo, hujasikia? Au sikii?
Nyie au KMC ndio ameleta?
Hujasikia mpaka kuna mtu aliongea kama Yanga ashauloga ile uwanja, hujasikia?
Ni nyie au KMC ndio wanachafua maneno?
Bado shughuli ndio kwanza inaanza. Wale ngombe shughuli ndio kwanza inaanza. Kinondoni nyumbani kwa Yanga Afrika watakimbia.
Eh?
Kinondoni nyumbani kwa Yanga Afrika watakimbia. Hii kaa nayo nakwambia, hawatomaliza ligi hapo Kinondoni.
Simba.
Na kama wakimaliza ligi hapo Kinondoni nafasi ya 4.
Hiyo dhahama sasa, mtu anaongoza ligi alafu amaliza nafasi ya
Nakwambia tena, kama atamalizia Kinondoni nafasi ya 4, hii kaa nayo na clip iweke.
kama
Kama atamaliza Kinondoni ligi nafasi ya 4.
wao wanapiga hesabu za ubingwa, wenyewe mnasema nafasi ya 4.
Ubingwa mpe nani bado sana. Mpaka mama aondoke madarakani nimekwambia.
Ah, Simba bingwa.
Ah, subutu. Labda Elisi hayupo.
Sasa hivi tukimuuliza shabiki yoyote wa Young Africans au kiongozi yoyote wa Young Africans, Yanga bingwa, ilikuwa kauli ya alhamdulillah. Haya, baada ya kugusa kuachia, twende kwao. Yanga bingwa.
Kuna kiongozi wa Yanga alikwambia Yanga sio bingwa.
Viongozi wengi wa Young Africans ulikuwa ukimuuliza, wa kwanza alikuwa engineer. Swali lolote utakalomuuliza engineer, Yanga bingwa, anakwambia alhamdulillah.
Yule kiongozi mwenye uwaledi. Kiongozi anajua muda huu wa kuongea, muda huu wa kutulia kimya. Yule sio mlopokaji. Sawa, kipindi Yanga ilivyokuwa inafanya vibaya, yeye akiongea maana angekuwa anawapoteza watu. Na ndio maana ulimuona kanyamaza kimya, uongozi wenye hekima. Sio wenzetu tunaona hekima wana tumewafunga sisi tu tayari kiongozi katoka kipa kauza. Sasa uongozi kama huo Yanga huwezi kuwakuta.
Ila sasa hizi tukiwauliza Yanga bingwa,
Hawezi kwanza Elisi kukujibu hivyo Yanga bingwa. Elisi kama umemsikia jana kaunguruma mwanaume. Uwanja wa Benjamin William Mkapa. Anakuambia sio huyu, kuna mwingine akija hapa atoke.
eh? Sio Mazembe.
Sio mazembe tu. Si ndio shughuli ishaanza tena, gari shakata breki. Haina breki na somba tu. Ukikutwa mbele twenzetu.
Eh?
Gari shakata breki yoyote anokutwa mbele tunatembea naye.
Uwanja ugenini hamwezi kufanya hapo.
Ah, tuna uwanja nini hata nyumbani sasa hivi. Ishakata breki, haina mlima, haina mteremko. Tunatembea.
Hebu tumzungumzie kidogo bwana hapa. Amefanya maajabu makubwa sana.